Ili tuweze
12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hapo hapo kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Falme na mamlaka, Na wakuu wa nini? Na pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Kwa tayari tunaona kwamba kuna ufalme wa kishetani na ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuko katika ufalme wa Mungu na mamlaka zake. Sasa ili tufike mahali tuonekane kwamba kuna utofauti wa Mkristo aliye katika ufalme wa Mungu tofauti na ufalme wa kishetani. Kanuni ya kwanza tu, tuwe nini? Na katika uwezo wa nini? Kwa kumbe mtu aliye hodari ni mtu mwenye uwezo wa kuikusanya nguvu. Ndipo sasa anapokwenda kuingia kwenye nini? Mashindano. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nini na nyama. Ina maana hizi kilo zangu 108 hazinisaidii kuweza kuingia katika ulimwengu wa mashindano, katika ulimwengu wa giza. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ndio inayonisaidia mimi niweze kuingia katika mapambano dhidi ya huu ufalme wa mamlaka na wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Endelea kusoma.
13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Hapo hapo tunaingia sasa. Kuna siku moja na mtumishi akasema, Wakristo wanasema kwa Yesu ni tambarare. Tambalale kwa Yesu, tambalale. Tambalale kwa Yesu, tambalale. Tambalale kwa Yesu, tambalale. Tambalale kwa Yesu hakuna milima. Haya, kuna utambalale gani? Hapa tumeambiwa kuna ufalme ambao tunaopambana, si ndio? Kwa tuzivae silaha zote za nani? Za Mungu, ili tukapate kushindana siku hizi za uovu. Kwa tayari sura ya Mkristo aliyeokoka ambaye ni mpambanaji ni lazima avae sura ya uhodari, azivae nguvu za Mungu na kuzivaa silaha. Hakuna adui ambaye unayepigana naye hajui silaha zake. Huyu shetani tunayepambana naye ana silaha ambazo anaziandaa na ameziandaa kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako. Kwa hiyo ni lazima Mkristo naye azifahamu silaha ambazo anaweza kupambana siku za uovu na kuweza kushinda. Haleluya. Lakini silaha hizi hatuzipati sisi, zinapatikana kwa Mungu. Maelekezo yote yanapatikana kwa Mungu. Na ukizingatia hayo maelekezo ndipo ushindi wako unapatikana. Ndipo unapokwenda kuingia kwenye hatua ya askari. Serikali yetu tuna vikosi vya jeshi na kila aina, lakini hawapewi hizo nafasi mpaka wamekwenda kujifunza jinsi ya kuzitumia silaha, si ndio jamani? Hawezi kwenda mpambanaji kwenda kufanya vita kama hajui kuitumia silaha. Askari analeta mashambulizi, hawezi hata kukoki risasi kwenye silaha. Tayari mshambuliaji anakurarua, wewe unaendelea kuhangaika, hii sijui inakaa wapi, tayari adui anashambulia. Kwa hiyo ni lazima uingie kwenye viwango vya kujifunza, na ukishajifunza ni kuzingatia. Ukizingatia kitu ndio unaingia kwenye uhodari.
Na ndipo unapoweza kuikusanya nguvu, kwa sababu utafanya kitu kwa umahiri. Kila utakachokifanya utakifanya kwa umahiri, yaani utakifanya kwa uhakika, kitakuletea uhodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia kusoma hilo somo msomaji wangu, tuingie kwenye vipengele.
14 inasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani.
Hapo hapo. Basi simameni. Mkristo ambaye hana msimamo hawezi kuingia kwenye hatua ya uhodari wala kuikusanya nguvu ya Mungu. Mkristo yoyote aliyokoka kama hana msimamo wa kusimamia kitu chochote cha kimungu anachoelekezwa na kukifanya, ni ngumu sana kuingia katika hatua ya uhodari na kuikusanya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa au tunakumbushwa na Roho Mtakatifu asubuhi ya leo kwamba tuwe na msimamo katika Bwana na uwezo wa nguvu zake. Kuna wakati mwingine kuna mambo yanatusonga, yawe ni ya kifamilia, yawe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye huduma, magonjwa. Hivyo vitu vinasonga maisha ya Mkristo ambayo yanasababisha anatamani kuingia kwenye viwango fulani, anashindwa. Lakini tunaona kwamba hatuingii kwenye hivyo viwango, sisi ni nguvu ya Mungu inatusaidia. Haleluya. Kwa hiyo kama nguvu ya Mungu ndio inayotusaidia kuingia kwenye viwango hivyo, ni kukubali kuelekezwa na kuzingatia maelekezo, ili ile nguvu ya Mungu itusaidie kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika, unapatwa na ugonjwa hapa, nasema naombewa kila siku pale, kila siku naombewa siponi, ngoja niende nikachukue mafuta siri siri na maji. Nisikilize nikwambie, hebu hiyo biashara achana nayo. Haleluya. Yesu alipokuwa akiponya wagonjwa, kila aliyemponya akamwambia imani yako imefanya nini? Unapokuja hapa, imani yako ikisimama, ikiwa na msimamo wa kuliamini jina la Yesu kindakindaki, hutaogopa, utaendelea kuwa hodari.